Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma za ziada Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo tena tuko tunaendeleza darsa letu la hadithi. Darsa la hadithi leo tunatokea karatasi nambari 67, 67 ndipo tunapoanza maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuko na wewe mara zote kwa ajili ya kukuhamasisha na kukuelekeza kufuatilia na kuzisoma na kuzisikiliza hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi za Mtume zina mafundisho mazuri mno ambayo mtu anaweza akapata akasikiliza kwa wakati mchache tu akavuna vitu vingi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nategemea utavuna kitu katika hadithi hizi hapa ambazo ziko mbele. Hadithi ya kwanza nambari katika ukurasa huu nambari 67 ni hadithi aliyoieleza Abi Huraira. Anasema an Abi Hurairata an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Abi Huraira. Lakini maelezo hayo, maneno hayo ameyatoa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasemaje? Anna rajulan, hakika ya mtu fulani. Anna rajulan, hakika ya mtu fulani. Huyu ni katika watu wa muda uliopita, muda watu wa zamani, yani min bani Israil, ni katika watu wa kizazi cha Israeli. Anasema anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, raa kalban, alimuona mbwa. Alivyomuona mbwa, alimuona mbwa anafanya nini? Amelala? La, alimuona mbwa yakulu thara, anakula mchanga ulioloa. Allahu akbar! Mbwa akamuona anakula mchanga ulioloa, min alatashi, kutokana na kiu kilichompata. Baada ya kuona yule mtu mbwa amebanwa na kiu kikali mpaka anakula mchanga. Angalia huruma. Huruma hii majibu yako utayapokea, majibu ya huruma hii utayapokea hivi punde kupitia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akafanyaje yule mtu? Mtu kamjia huruma, fa akhadha rajulu khufahu, yule mtu akachukua kiatu chake. Mtu anafanya huruma kumfanyia mbwa ambaye ni mnyama. Leo ndugu zangu, kwa fursa hii ya neno hili lazima tuzinduane, lazima tuwe na huruma. Tuwe na huruma katika familia zetu, tuwe na huruma katika jamii inayotuzunguka, tuwe na huruma kwa viongozi wetu. Yaani kila mahala sisi tuwe na huruma, mpaka viumbe hawa ambao hawawezi kusema tuwafanyie huruma. Ndugu zangu, wako watu mnakaa na viumbe, yani mifugo mbalimbali. Sasa haitakiwi ukae nao mifugo na hali ya kuwa uzingatii vyakula vyao, uzingatii vinywaji vyao, uzingatii malazi yao. Hapana, lazima uzingatie. Kwa hivyo huyu mtu alipomuona mbwa anakula mchanga ulioloa kutokana na kiu kilichompata, fa akhadha rajulu khufahu, yule mtu akachukua kiatu chake, fajala yadhrifu lahu bihi, akawa anateka maji, anamtekea kwa kile kiatu, anampa mbwa anakunywa, hata arwahu, mpaka akatokwa na kiu yule mbwa. Kitendo kile baada ya kukifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndio muumba wa vitu vyote akaona namna gani huyu bwana alivyokuwa na huruma. Tambua huyu ni mtu fulani katika Bani Israili. Mwenyezi Mungu fashakara Allahu, Mtume anasema fashakara Allahu lahu, Mungu akamlipa kwa kile kitendo chake. Malipo gani alipata? Ambayo ndio malipo ya huruma. Ukiwa na huruma, tarajia utapata malipo mazuri mno kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Malipo gani alipata? Mwenyezi Mungu alimlipa, fadkhalahu aljannata, akamwingiza peponi. Hapa aliposema Allah fashakara Allahu lahu, akamlipa Mwenyezi Mungu, kamsamehe madhambi Mwenyezi Mungu. Fashakara Allahu lahu ghafara lahu, akamsamehe makosa alionayo Allah akamlipa. Fadkhalahu aljannata, na akamuingiza peponi. Ndugu zangu, hadithi inatufunza nini? Kama kuna hadithi ambayo inatufunza mafundisho yaliyokuwa rahisi kufahamu ni hadithi hii. Baada tu ya yule kuhurumia, angalia huyo akumhurumia mtu, kamhurumia mbwa, lakini Allah tabaraka wa taala, kitendo cha huruma kimekwenda kumvutia akamsamehe makosa, kimekwenda kumvutia akamlipa pepo Allah tabaraka wa taala. Leo inakuwaje leo mwanadamu ambaye wakati mwingine ni ana dini ya Kiislamu anakuwa ni mkatili, katili wa kijinsia? Haya, Waislamu, mafundisho ya Mtume swalla salam anataka tuwe na huruma, lakini tukiwa na huruma tujue moja kwa moja kuna malipo makubwa, na ni kusamehewa dhambi, kulipwa vitendo tunavyofanya na kuingizwa peponi. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha watu. Siishii katika hadithi hiyo, lakini niwaambie huruma ndiyo ngao yetu na ndio sifa ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ana huruma sana, na endapo itakuwa mtu hana huruma, mtu huyu bwana sio mtu safi. Lakini huruma ije kwa watoto wetu na jamii inayotuzunguka. Ukiwa na huruma huwezi ukamkaba mtu, ukiwa na huruma huwezi ukamdhulumu mtu, ukiwa na huruma huwezi ukamtesa mtu kwa mateso ya aina yote. Leo watu wanakwenda kuwadhulumu watu, anajua kabisa huyu namdhulumu, ndo namaliza kabisa. Uzito mkubwa ambao unapatikana baada ya watu kukosa huruma. Niende katika hadithi nyingine ambayo ndio nitakwenda kumaliza darsa langu leo la kuhamasishana kuzisoma na kuzisikiliza hadithi. An Aisha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Aisha, bibi Aisha radhiyallahu anha amesema hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, alisemaje? Naasa ahadukum. Angalia Mtume sasa anatufunza namna gani ya kuchunga afya zetu. Anasema pindi atakaposinzia mmoja wenu akawa na usingizi, lakini anasinzia, wa huwa yusalli, na hali ya kuwa anasali, falyarkude, basi alale baada ya kumaliza swala, kama ataweza kuimaliza hiyo swala. Akimaliza alale, hata yadhhaba anhu naumu, mpaka uondoke ule usingizi. Mtume swalla salam anataka afya zetu ziwe sawa. Mtu akijisikia na usingizi, hata kama ndio mswaliji, usingizi umembana, basi anasinzia aangalie ikiwa ataiweza kuimaliza swala imalize, kisha alale mpaka uondoke. Fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu, idha salla wa huwa naisun, pindi atakaposwali na hali ya kuwa anasinzia, la yadri, wakati huo ajui, laallahu yastaghfiru, huenda ikawa anataka kuomba msamaha, fasuba nafsahu, akaiangamiza nafsi yake. Yani baada ya kuomba msamaha, kwa sababu maneno anayosema hayajui, akajikuta anaomba gharika, yadu alaiha, akawa anaiombea nafsi yake kuangamia. Ni bora mtu ikiwa anasali na anasinzia, kama akiweza kumaliza swala imalize, alafu alale mpaka utoke usingizi. Usingizi kitu ambacho kinakata mawasiliano kati ya yale na haya. Tuishie hapo, wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi.